Hivi wapi nimekosea? Nauliza, hizi shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia. Naona likizama dau la maisha, Mola wangu tazama, naona likizama dau la maisha.
Chula! Chula we!
Eh, muongo sema.
Nimefika bwana.
Ah, ndio kufika temu hii.
Pole bwana, najua baiskeli yangu imeleta mishemishe imeharibika. Mpaka saa hii nimeipeleka kwa fundi ili akaangalie, lakini mzigo wako huu ndo nishafika nao.
Unaharibia kazi kwa sababu gani? Wateja wangu wamekuja wakaenda bila kununua kitu chochote hapa. Ishu ya baiskeli unafanya service mapema, ndio maana mzigo ufike hapa mapema ili nikulipe.
Ndiyo, nimekuelewa. Pole tena, samahani sana.
Kuwa makini na kazi yako bwana.
Ndo nimetanguliza neno pole,
Sasa
lakini wahenga walisema kawia ufike.
sitaki hizi misemo yako bwana. Jana nilikwambia ni jana, ungeletea hii mzigo jana jioni ili leo asubuhi iraukie mauzo. Wala hasa
Sawa, pole. Sawa, ndio ishatokea, lakini samahani sana.
utarajia nikulipia pesa ipi mimi? Na mimi sijui chochote.
Usijali.
Wateja wameenda bila kupata bidhaa zako.
Sawa sawa, pole pole.
Kuwa makini na kazi yako.
Sawa sawa, nimekuelewa ndugu yangu.
Umenipata?
Nimekupata ndugu yangu.
Pakua haraka basi, wacha maneno na misemo mingi kila wakati bwana.
Sawa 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 sawa. Sawa.
Baba Kemu.
Aha.
Mimi nimechoka bana, acha hata nipumzike kidogo karibu nirudi.
Hata mimi naona afadhali tupumzike kidogo mke wangu, alafu kama ni kuendelea tutaendelea baadaye.
Jua kali.
Baby. Mke wangu. My sweetheart. Njoo, njoo basi. Yes baby.
Naam.
Vipi? Wanaonaje niko smart ama? Nimejaribu ama vipi? 100%. Mbona tena kimya? Au unapendezwa sana?
Kwani mimi ni kioo chako? Hmm? Mimi ni kioo chako?
Kwani kuna ubaya kukuuliza hivyo mke wangu? Kwa sababu toka kitambo ikifika ama nikimaliza kuvaa nguo na niambia uko.
Hapo ni kitambo, hapo ni kitambo. Yaani wewe umeacha kioo huku ndani ili uje uniharibie usingizi wangu kwa kuniuliza niko smart. Mimi ni kioo chako mimi?
Mbona tena? Ama kuna ubaya na baby tena?
Wewe tena unikome.
Hello baby.
Unasemaje wewe?
Njoo basi uchukue zile pesa zako za matumizi.
Ah, baby, naja. Naja.
Sasa mke wangu,
Na
we unaonaje mwaka huu?
dalili ya mvua ni mawingu, na vile ya mawingu nayaona, naona mvua tu iko karibu.
Mhm. Umkweli kabisa mke wangu.
Maanake huu mwaka ulivyoanza nilikuwa nasema mimi sitalima kulingana na vile mwaka jana tulivyokosa.
Mhm. Mm.
Nilikuwa nasema sitachoka bure bure tu, lakini kisha nikafikiria nikasema Mkulima ana mfundo.
Ni kweli. Mhm.
Niketi kabisa bure mwaka mzima, wenzangu wavune.
Lakini naona tujistahidi kwa sababu kutoka juzi, jana na leo naona kama hizi dalili hizi huenda zikawa nzuri sana. Lakini nilikuwa nataka kukuuliza kitu. Zile mboga umezifunika kule nyumbani wewe tulipokuwa tukija hapa?
Mwanamume apenda nyama wewe. Yaani uko hapa lakini akili iko kwa sufuria cha nyama.
Ndio.
Wacha. Mbona nikipika mzungu hufikiri? Jameni. Ngoja nikwambie kitu basi.
Kitu gani?
Mimi naona nimesahau. Na kile kipaka kule nyumbani.
Sasa wewe bibi yangu unaleta mzaha, wewe hujui zile pesa kule nakozipata zile za kununua nyama. Twende nyumbani basi.
Naona likizama dau la maisha.
Eh, uko smart baby, uko smart.
Yeah, thank you, thank you.
Mhm.
Kuna ile pesa yako ambayo nikupatia matumizi.
Mm. Mhm.
Thank you.
Asante mume wangu.
Hiyo utaendea saluni ambayo umesema kukasongwe. Pia kuna vitu ambao kwa friji kama vimepungua utatafuta tafuta uweke. Si sawa?
Mm. Asante mume wangu. Wow, uko smart kweli, umependeza.
Okay.
Asante.
Okay, sawa, asante.
Haya, siku njema. Mm. Yeah.
Wewe ushatoka tuition?
Mm.
Haya, pumzika halafu kisha ufanye homework yako. Umesikia?
Mm.
Na wewe nao ushafanya homework yako?
Nimefanya, lakini kuna maswali kadhaa ndio nilikuwa siyajui, nilikuwa nakusubiri alafu baadaye ndo ukanisaidia.
Haya, sawa. Baadaye utanipatia hicho kitabu nikufunze.
Haya, sawa.
Nywele zako na wewe mami, hata uzitii mafuta. Kavu.
Sasa ndo hizi nafua ndo maana.
Haya, alafu uzioshe kisha uzitie mafuta ndo usongwe.
Habari hapa.
Nzuri. Baba Kimani, si huyo mtoto tena yakuulizia kama umemletea nini?
Naam.
Ngoja kidogo ni kidogo kidogo nizungumze naye. Una nini mume wangu? Mbona umerudi mapema hivi? Ama kuna shida? Niambie basi kumetokea nini?
Mimi nimefutwa kazi.
Umefutwa kazi?
Ndiyo.
Kwa makosa gani?
Hata sasa hivi ukiniuliza sababu, mimi sijui nianze wapi wala nimalizie wapi. Mimi nimeingia kazini mapema sana. Nilipoingia ofisini tayari kuanza kazi, bosi akaingia na akaniambia nitoke nirudi nyumbani. Mimi sijui sababu ni nini.
Mungu wangu, kwani kumetokezea nini? Au pengine ulikuwa kuna mtu anakufuatilia ama uliteta labda na huyo bosi wako?
Mimi mke wangu sijakosana na mtu yeyote kazini.
Tutaishi vipi mume wangu na watoto? Hata chakula ndani ya nyumba hakuna. Mungu wangu tusaidie. Lakini usijali mume wangu, Mungu yuko atatusaidia na kutufungulia njia. Mimi nakuomba basi uende chumbani Uende ukapumzike, na mimi nataka nimalize kumsonga yule mtoto, kisha nitarudi tuje tuongee. Tutasaidiana tu hivyo hivyo.
Naona likizama dau la maisha.
Na hilo linatoka kwa moyo wangu, maana wewe ni kama pigo la moyo wangu.
Wewe unaona hali hii tutasaidiana vipi? Sababu kila siku zinavyosonga hali hapa nyumbani inazidi kuwa mbaya zaidi.
Yaani toka nimeondoka hamjamaliza hizi nguo kufua. Ni nyinyi tu ya kupiga gumzo. Na hizi nguo mtavaa kesho nyinyi za shule hizi.
Za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia,